Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla kwa kutekeleza kikamilifu yale aliyotuamrisha na kujiepusha na yale aliyotukataza. Ndugu zangu, miongoni mwa watu muhimu sana ambao waliwahi kuikanyaga ardhi hii kuwepo katika dunia ni at-tabi'iyul jalil Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah ni katika watu waliopita huko, katika wema waliopita, ambaye alifanya kazi kubwa katika kulingania dini na kuisema haki katika dunia hii. Naomba kwa muda mchache insha Allah, hotuba yangu hii nikupeni nasaha na kuinasihi nafsi yangu kupitia moja ya maneno ya tabi'iyul jalil huyu Ata ibn Abi Rabah rahimahullah. Siku moja katika masiku alienda kwa mtawala Hishamu ibn Abdul Malik, na hakuna kilichompeleka Ata kwa mtawala huyu isipokuwa ni kwenda kupigania maslahi ya Waislamu. Hishamu ibn Abdul Malik ni mmoja katika watawala wa Bani Umayya. Sasa Ata ibn Abi Rabah alienda kwenye ikulu ya Hishamu ibn Abdul Malik kwa lengo la kwenda kutetea maslahi ya Waislamu. Alienda kule kueleza haja, mahitajio ya Waislamu katika nyanja tofauti tofauti, na hakwenda kujipendekeza kwa mfalme huyo. Akapita yaliyopita baina yao, mazungumzo marefu sana. Mwishoni kabisa mwa mazungumzo yao, Ata ibn Abi Rabah rahimahullah alimpa wasia, alimnasihi huyu mtawala. Nasaha hizi ni nasaha ghali mno, na sisi natulazimu tuzichukue tuzifanyie kazi. Ni nasaha gani Ata ibn Abi Rabah rahimahullah alimuhusia Hishamu ibn Abdul Malik? Alimwambia, ittaqillaha fi nafsika ya amira almu'minin wa'lam annaka khuliqta wahdaka wa tamutu wahdaka wa tuhsharu wahdaka wa tuhasabu wahdaka wala wallahi ma ma'aka mimman tara ahadun. Ata ibn Abi Rabah anamwambia mtawala huyu, anamwambia ittaqillaha fi nafsika ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, ewe kiongozi wa Waislamu, nakupa nasaha, nakupa wasia huu, muogope Allah, jiepushe na maasi, mche Allah. Ndo wasia wa kwanza ninaokupa. Na hapa ieleweke, Ata ibn Abi Rabah hakumwambia ittaqillah Hisham ibn Abdul Malik kwa njia ya kumkejeli au kumkemea kwamba yeye ni muovu. Hapana, kwa sababu unaweza ukamwambia mtu ittaqillah, muogope Allah, lakini katika njia ya kumkemea ukawa unamwashiria kwamba hebu jivue kwenye huu uovu unaofanya tena, basi inatosha. Na vile vile unaweza ukamwambia mtu ittaqillah kama njia ya kumkumbusha. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu ittaqillah au watu ittaqullah, muogopeni Allah, lakini katika njia ya kuwakumbusha, humaanishi kwamba wao ni waovu. Lakini unaweza kumwambia mtu ittaqillah ukimaanisha kwamba achana basi na haya matendo yako tena, basi inatosha, acha huu uovu unaoendelea kuufanya. Siku moja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alimtuma Sayyiduna Ali kwenda Yemen kuchukua zaka, kukusanya zaka. Na kweli Sayyiduna Ali akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na dhahabu, vipande vya dhahabu. Mtume akachukua vile vipande vya dhahabu alivyokuja navyo Sayyidina Ali, akawagawia baadhi ya wakuu wakoo mbalimbali. Akampa Al-Aqra ibn Habis, akampa kipande cha dhahabu, akampa Uyaina kipande cha dhahabu, akampa Zaidu Tai kipande cha dhahabu, akampa Alqama kipande cha dhahabu. Lakini kuna baadhi ya watu wakakosa. Sasa baadhi ya Makuraish wakakasirika, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kawapa baadhi ya watu halafu sisi wengine hatujapata?
Wakasema katika njia ya kulalamika, yu'ti sanadida ahli Najd wayadauna, wanasema amewapa wale wakuu wa watu wa Najdi ambao ni viongozi katika koo zao, alafu katuacha sisi. Hawa Makuraish wanalalamika kwamba Mtume sisi katuacha, hajatupa dhahabu, kawapa viongozi wa watu wa Najdi wale wakuu wa koo, sisi katuacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innama ataallafuhum, mimi nimewapa hawa kwa sababu nawazoesha, nawapa moyo, nawatia nguvu. Hawa kusilimu kwao ni karibu, wamesilimu muda si mrefu, na kwa hivyo nawapa wao ili wasije wakaona unyonge kwa vile wameacha ukafiri. Na pasi na shaka kuna baadhi ya marafiki, kuna baadhi ya watu wa karibu wamewapoteza kwa kule kuacha ukafiri wakaingia katika Uislamu. Mimi nawapa ili wapate nguvu, si kwamba labda ndo napendelea, hapana. Basi kuna mtu mmoja aliyekosa heshima alikuja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha ya Muhammad. Akamwambia Muhammad, muogope Allah, hebu acha upuuzi unaofanya. Ndo maana yake unapendelea, unawapa dhahabu, vipande vya dhahabu baadhi ya watu, wengine sisi unatuacha. Hebu muogope Allah. Sasa hapa huyo mtu hivi alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwamba labda ni neno ambalo anamwambia tu katika njia ya wasia, anamwambia kwa maana anaashiria kwamba anafanya dhulma, acha dhulma hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waman yutii llaha idha asaitu, mimi ni mche Allah, mimi unanambia hivyo, na ni nani atamtii Allah ikiwa mimi nitamwasi? Hivi mimi Muhammad niwe ni asi na muasi Allah, ni nani mwingine atamtii Allah? Na ni kweli, ikiwa kama Muhammad angelikuwa ni muovu, ni nani mwingine angeliweza kuwa mwema? Na yeye ndo khairul anam, mbora wa viumbe wote, na ndiye aliyenyanyuliwa daraja kuliko viumbe wote. Yupo katika daraja la kwanza, nafasi ya kwanza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja katika masahaba alikuwa ni Khalid ibn al-Walid, akamwomba ruhusa Mtume, nipe ruhusa nikamuue yule mtu aliyekwambia ittaqillaha ya Muhammad, nipe ruhusa nikamuue. Lakini Mtume akamwambia hapana, usiende kumuua, mwachie. Inna min dhidhi hadha qauman yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya yaqtuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan. Mtume akasema mwache, usimue, mwachie aniambie maneno hayo mabaya. Mimi ninachotaka kukwambieni kuwa mtu huyu mnayemuona aliyeniambia maneno haya, kutoka kwake kitatoka kizazi, watazaliwa watu waje huko baadaye. Watu hao watakaokuja watakuwa yaqrauna alqur'ana, wanaisoma Qur'ani, lakini la yujawizu hanajirahum, haivuki hata koo zao. Maanake Qur'ani inasomwa hapa tu midomoni, lakini haivuki koo ikaenda kwenye mioyo, kwa maana hawana mazingatio na ile Qur'ani, wala hawana ikhlas na ile Qur'ani wanayoisoma. Mtume anasema hao watakuwa yamrukuna minad-din, wanachomoka kutoka kwenye dini kama yamruku sahmu minarramiya, kama vile mshale unavyochomoka kutoka kwenye kiwindwa. Maanake wewe ukawa umelembea mshale, kisha mshale ule ukapenya kwa yule mnyama uliyemuinda kutoka sehemu moja ukatokeza sehemu ya pili kwa kasi kabisa bila ya kugandana na nyama. Na wao ndivyo watakavyochomoka kwenye Uislamu. Watakachokuwa wanakifanya, yaktuluna ahla alislam wa yadauna ahla alawthan, watakuwa wanawaua Waislam na wanawaacha waabudia masanamu. Mtume kawatabiri watu kama hawa kuwa watakuja kutoka kwenye kizazi cha yule aliyomwambia Mtume ittaqillah, kwa maana mche Allah, acha dhulma. Anasema kutoka kwenye kizazi cha mtu huyu watakuja watu watakuwa wanasoma Qur'an na wanasema ni Waislamu safi, wanasoma Qur'ani, lakini kiukweli Qur'ani hiyo itakuwa inasomwa midomoni mwao tu, moyoni mwao haipo. Ucha Mungu utadaiwa kwenye midomo yao tu. Vita yao kubwa itakuwa dhidi ya Waislamu wenzao na watawaacha makafiri. Katika hadithi hii nilikuwa ninachokionyesha ni hii kauli ya huyu mtu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ittaqillah, na Mtume akakasirika, kuonyesha kwamba unaweza kumwambia mtu ittaqillah, lakini si katika njia nzuri, ukawa kama unaashiria kwamba wewe dhalima, acha dhulma. Lakini tukirudi katika Kisa chetu, Ata ibn Abi Rabah alipomwambia Hisham ibn Abdul Malik ittaqillaha fi nafsika ya amira almu'minin, hakumaanisha kwamba ni mtu muovu sana. Alimpa heshima yake kama kiongozi, si kwamba labda ndo alimpayukia kiongozi. Hapana, alimpa heshima yake kama kiongozi, lakini alimpa nasaha kwamba mche Allah, kuwa karibu na mafundisho ya Allah, epuka maasi. Na ndio maana takwa, kujiepusha na maasi makubwa makubwa na madogo madogo. Kisha Ata akaendelea kumnasihi Hisham ibn Abdul Malik, akamwambia wa'lam, najua licha ya kwamba wewe ni mtawala, ni kiongozi, lakini jua, tambua, innaka khuliqta wahdaka. Hisham, wewe ulizaliwa peke yako, ulikuja hapa duniani peke yako. Maanake tujalie hata mzaliwe mapacha, lakini kila mmoja si atatoka kwa wakati wake. Ulizaliwa peke yako, na hivyo hivyo basi watamutu wahdaka, ukumbuke kwamba utakufa peke yako. Maanake hata kama kifo chako wewe na mtu mwingine kitatokea wakati mmoja, lakini kila mmoja atakuwa amekufa kivyake, kila mmoja amekufa peke yake. Lakini akamwambia watuhsharu wahdaka, na utatolewa kaburini upelekwe kwenye sehemu ya mkusanyiko wa watu kwa ajili ya hesabu peke yako. Kila mmoja atapelekwa kwenye sehemu ya mkusanyiko wa watu kwa ajili ya hesabu kivyake vyake, kila mmoja atapelekwa peke yake. Lakini kubwa zaidi akamwambia wala wallahi ma ma'aka mimman tara ahadun, akamwambia na kuwa pia kwa Allah, hawa Hisham unaona wanakuzunguka hawa wapambe wako, walinzi wako, wafanyakazi wako na wahudumu wako, hawa wote hakuna hata mmoja ambaye utakuja kumuona siku ya Kiyama akiwa ni msaada wako. Hakuna. Leo atakushughulikia sana kwa sababu ni mtawala, unachokula watakitazama kiko salama hakiko salama. Unapoenda watatazama kabla hujafika, pako salama hapako salama, njiani kupo salama. Watakushughulikia katika kila aina ya ushughulikiaji, lakini siku ya Kiyama hutomuona hata mmoja akiwa ni sehemu ya msaada wako, hata kama sasa hivi wamekukusanyikia wengi. Haya ni maneno mazito sana sana sana. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika makafiri waliokuwa watata sana wakorofi alikuwa ni Amr ibn Hisham, ambaye maarufu anajulikana kama Abu Jahl. Abu Jahl alikuwa katika mambo anayoyafanya akimuudhi Mtume wakati wa mwanzoni mwanzoni, Mtume analingania, hajapata nguvu bado ya wafuasi, alikuwa anamfanyia maudhi mpaka unafika wakati anamkataza asiende kwenye Al-Kaaba kuswali. Yani Abu Jahali anamwambia Mtume, hapa kwenye Al-Kaaba nisikuone hapa, hapa usije kuswali. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka kwenda kuswali, kwa sababu Mtume hakumsikiliza yeye, anajua huyu mtu mjinga. Anatoka anaenda kuswali, Abu Jahl akaja akamwambia Mtume, alam anhaka an hadha, kwani wewe si nimekukataza usifanye hili? Nilikukataza hapa usiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona huyu atanichezea sana. Akakasirika siku hiyo Mtume, na akamtolea Abu Jahl maneno makali, akiashiria kwamba usinishughulishe hapa, si kwenu peke yenu hapa, hapa Maka ni kwetu sote, na kila mmoja ana uhuru wa kuja hapa kwenye Al-Kaaba kufanya ibada atakavyo, usinizuie, huna uwezo wa kunizuia. Mtume alikuwa mkali siku hiyo, na hii ni kuonyesha kwamba unatakiwa uvumilie yale maudhi ya watu wajinga, lakini kukuingilia tena kwenye ibada yako au kwenye dini yako, kwenye imani yako, hapo uwe mkali, usilegee tena, usiyumbe yumbe hapo. Sasa Mtume alipomtisha, alipomtolea maneno makali, Abu Jahali akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuhaddiduni wa ana aktharu ahla wadi nadia. Anamwambia atuhaddiduni, unanitisha Muhammad mimi, wa ana aktharu ahla alwadi nadia, na mimi hapa Maka, hapa kwenye ardhi hii ndiye mtu mwenye watu na jamaa wengi, mimi nina marafiki na watu wa kunisapoti wengi mno kuliko wewe Muhammad, unanitisha mimi? Yani hapa anamwambia Mtume usinitishe, lakini hajamwambia usinitishe kwamba sikuogopi mimi mwenyewe nafsi yangu. Mimi nina watu wengi, Kwa hiyo Abu Jahl akajivunia watu walionao. Allah subhanahu wa ta'ala alikuja kuleta maneno mazito katika surati Al-Alaq. Allah anasema kalla la illam yanta lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Allah anasema ikiwa hatakoma na tabia hii na haachi tabia hii, basi tutakachokifanya tutamdhalilisha siku ya Kiyama Abu Jahl, yeye na mfano wake watakaofanya kitendo kama hiki cha kuwakataza waumini wasifanye ibada. Tutamburura kwa nywele zake za utosini, tutamburura kwa utosi wake wenye makosa, yani tutamkamata kwa nywele zake za utosini, tumkokote katika njia ya kumdhalilisha na kumwadhibu, tumtupe motoni. Sasa siku hiyo yeye falyad'u nadiya, lile kundi lake alilojinadi nalo na kujitapa nalo duniani aliite sasa siku ya Kiyama, kundi lake lije limtetee, watu wake waje wamtetee. Na sisi Allah anasema sanad'u zabania, tutawaita zabania malaika wa motoni. Tuone kati ya wale marafiki zake na watu wake aliyokuwa akijigamba akijitapa nao duniani kwamba ndo watetezi wake, ndo kila kitu chake, tuone watamsaidia nini pale sisi tutakapowaleta zabania, wamchukue wampeleke motoni. Hii ni kuonyesha kwamba mtu, watu wako, wafanyakazi wako, walinzi wako, marafiki zako, jamaa zako, ndugu zako, si chochote siku ya Kiyama, hawatokufaa chochote siku ya Kiyama. Kitakachokufaa ni amali zako ulizozitanguliza wakati ulipokuwa duniani. Na kwa hivyo katika wasia ambao ndio khutba yetu, wasia wa Ata ibn Abi Rabah aliyompa Hisham ibn Abdul Malik, alimwambia wala wallahi ma ma'aka mimman tara ahadun, katika hawa unaona wanakuzunguka hivi sasa hakuna hata mmoja utakayekuja kumuona siku ya Kiyama akiwa nafasi ya utetezi, akikutetea wewe, akikukingia kifua. Siku hiyo kila mmoja atalilia nafsi yake. Mtu hatofikiria baba wala mwana wala rafiki, kwanza nafsi yake. Hakuna kitu kingine atafikiria isipokuwa ni kuokoka na adhabu ya Allah. Allah atuepushe na adhabu yake kali. Basi baada ya wasia huu, Hisham ibn Abdul Malik aliinamisha kichwa chake akalia. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kila mwenye athari ya imani na ukweli, akikumbushwa kuhusu kiyama, akikumbushwa kuhusu mauti, akikumbushwa kuhusu kufufuliwa, basi moyo wake hujawa na huzuni, hujawa na tafakari. Yule mtu akatafakari mwisho wake utakuwaje, mauti yake yatakapokuja atakuwa katika hali gani. Lakini mtu msusuavu wa moyo unaweza kumkumbusha akawa anacheka, yani hashughuliki kabisa, hana habari, kwa sababu moyo wake ni msusuavu na yeye kaitazama dunia tu ndo anaikumbatia. Wakati Ata ibn Abi Rabah anatoka kwa Hisham ibn Abdul Malik, yuko mlangoni, wale wafanyakazi wa Hisham ibn Abdul Malik wakamfata Ata na wakampa zawadi, mfuko ambao ndani yake kuna vitu vya thamani. Mheshimiwa anakupa huu mfuko kama ni zawadi. Zawadi ya nini? Zawadi kwamba kaja kwa mambo mawili, kwanza kumnasihi, lakini la pili kuja kumwambia kuhusu maslahi ya Waislamu. Lakini Ata alipokea? Hakupokea, bali alichokisema, alisoma aya katika Qur'an, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Alisoma sehemu ya aya akasema, mimi sitaki, siombi chochote juu ya hilo nililolifanya. Mimi sitaki malipo yoyote isipokuwa malipo yangu yako kwa Allah, nataraji malipo kwake. Huu ni mfano mzuri wa watu ambao walijua thamani ya maisha ya akhira na walijua uduni wa maisha ya duniani, wakayapa nyongo maisha ya dunia, wakaelekeza fikra zao na juhudi zao katika maisha ya akhira. Licha ya tunayoyapata tulioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika neema mbalimbali kwenye maisha haya ya dunia, lakini tufahamu kama alivyosema Hasan al-Basri, ya ibna adama innama anta ayyamun idha dhahaba yawmun dhahaba ba'dhu. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyamun, hakika wewe ni siku tu. Yani siku Ndiyo wewe mwanadamu, idha dhahaba yaumun dhahaba ba'duk, siku moja inapopita, inapoondoka, basi sehemu katika wewe imeshaondoka. Manake ukiona siku imepita, ufahamu kwamba umelisogelea kaburi, sehemu ya umri wako imeshakatika. Na kwa hivyo usijisahau, tusijisahau, tuwe kila wakati tunakumbushana kumcha Allah, kuepuka maasi na kuwafata wema waliotangulia.